Katika ziara yake ya siku ya mwisho kaunti ya Nyeri, naibu wa rais Daktari William Ruto alitumia muda mwingi kuzuru eneo bunge la Kieni ambalo mbunge Kanini Kega amekuwa akiendeleza siasa za Azimio la Umoja. Mwondoko huu ukionekana ni azma ya kuzima moto ambao Kanini Kega amekuwa akiuwasha eneo bunge hilo. Wandani wa naibu wa rais wakionekana kumlenga Kega na kumpigia debe mwaniaji wa ubunge kupitia chama cha UDA.
Tumepotoka, tumeelekea kwenda kuomba kiongozi.
Haya yakitendeka, ubabe wa kiti cha ugavana wa kaunti ya Nyeri ambao umevutia waniaji wawili wakuu, sasa wandani wengi wa naibu wa rais wameonekana kumpigia debe gavana Kahiga, ikionekana ni njia moja tu ya kumpa pambaja kwa kugura Jubilee.
Nikifunga nyumba ya Jubilee niende wapi? Niende wapi?
Wera ni wera. Mnamkaribisha gavana wetu atembee na wera ni wera. Hebu nione mkono ya gavana. Karibu bwana gavana Kahiga.
Hatimaye Ruto ameshikilia msimamo wa kuwasaidia Wakenya, hususan wale ambao ni wakulima, akisema madhumuni waliokuwa nayo yalisambaratishwa na ujio wa rege.
Mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo wadogo, wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kuulizwa security na kwa interest ya chini, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu.
Ni dhahiri kwamba naibu wa rais pamoja na wandani wake wametumia muda mwingi maeneo bunge ya Kieni na Nyeri mjini, ambayo wabunge Ngunjiri Wambugu na Kanini Kega ni wandani wa Odinga, ikiwa ni njia moja kuzima moto wa Odinga maeneo yale. Zablon Macharia, Undugu TV.